Mbona wewe rais, mtu ya kwako anaitwa Lagat, iko madai ya kwamba ameua mtu, mbona unamshikilia? Vile vile ulifanyia Kinoti na uliita press conference ukasema hii Kinoti nisema akwende. Kama wewe si mkabila, vile unajaribu kusema ati mimi ndio mkabila, huyu Lagat mtu ya kabila yako unakinga yeye kwa nini? Na madai ile ile ilikuwa juu ya Kinoti, ndio madai iko juu ya Lagat. Why are you having double speak? Kuwa muungwana. Kinoti ilikuwa madai ya kwamba watu waliumizwa wakiwa DCI. Sasa mtu ya kwako anaitwa Lagat, kijana amekufa akiwa kwa cell, na yeye ndiye mlalamishi, na maneno yote inaelekea yeye, unamkinga, unasema ati step aside. Hiyo ni uongo. Hakuna provision anywhere katika sheria za Kenya ya stepping aside. Ange resign ama angekuwa suspended, na hakuna hiyo, ni sarakasi hiyo. Mtu atarudi tu kazi baada ya wiki 2. Na wewe uliumiza Kinoti na ukasema akwende, huwezi kubali hiyo maneno. Kwa nini hatuwezi kuwa with the same standard the way ulifanyia DCI Kinoti, ukasema akiwa pale kulikuwa maneno haitakikani, huyu ni mtu ya kabila yako, si hata yeye umuondoe vile uliondoa Bwana George Kinoti?